Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, ukiwa ni msimu wa pili, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tunafika mwisho kabisa sehemu ya 10 ijayo, na hapa tuko sehemu ya 9. Lakini kuipata sehemu ya 10 basi kwenye application iko bure kabisa bila kulipia chochote. Unaweza kumaliza kusikiliza sehemu ya 9 alafu kaenda kusikiliza sehemu ya 10 kwenye application ambayo huko iko bure kabisa. Haulipi chochote, ni bando lako tu. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya 8 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo niliegesha gari pembeni ya barabara sambamba na magari kadhaa ya mchanganyiko yakiwemo ya jeshi na vyombo vingine mbalimbali vya usalama, na yule jamaa alikuwa bado anaendelea tu kutufuata wakati sisi tumetoka pale nyumbani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 9. Niliegesha gari pembeni ya barabara sambamba na magari kadhaa mchanganyiko yakiwemo ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kama vile polisi, jeshi la ulinzi, JKU, KVZ, mafunzo na KMKM, pia kikosi maalum cha kuzuia magendo. Na kwa watu ambao walikuwa wamevalia sare mbalimbali za kijeshi walikuwa wamesimama tu kwenye magari ya vikundi vyao, japo watu waliovaa nguo zao za kiraia pia nao walikuwa wamekaa kwenye magari yao meupe yenye namba za serikali, yani SMZ. Yote yalikuwa yamesimama pembezoni mwa barabara tu pamoja na magari mengine ya kiraia ya watu binafsi ambao hawa pia walikuwa wameenda kumsikiliza Mheshimiwa Rais hapo alipokuwa anahutubia. Na mimi pia nilienda kuegesha gari pembeni ya barabara sambamba na yale magari mengine, na kisha tulishuka nikafunga gari milango yote kasoro moja tu abiria. Ulikuwa ni mlango wa nyuma upande wa kushoto ambao huu ulikuwa nje ya barabara. Wakati ule gari lake na Usi sasa lilikuwa linapunguza mwendo na kuja kusimama nyuma ya gari yangu. Hapo sasa nikatabasamu kimoyo moyo tu, na huko nilikuwa naanza kutembea nyuma ya Aisha. Nilikuwa naelekea kwenye mkusanyiko wa watu na mkononi nilikuwa nimeshika simu na kisha kumpiga Jesenia. Na wakati napiga na kuweka sikioni nikajifanya nilikuwa nakuna kichwa hivi. Nilitumia mwanya huo kugeuka upande lililopo gari lake na Usi. Nilimwona Usi alikuwa ameshuka kutoka kwenye gari na wenzake wawili ambao hawa ni wale wote ambao walikuwa nao usiku wakati wanatushambulia. Tulipokutanisha macho yetu na Usi nikampungia mkono hivi. Ni aje Usi, mambo vipi? Nilimsalimia vile Usi na huku nilikuwa nimejichangamsha hivi. Usingezania kabisa kama nilikuwa nimemjua vizuri kwamba yeye pamoja na wenzake ndio waliokuwa wanahitaji kuniua mimi jana usiku. Wakati ule sasa nilikuwa nasikia simu yangu ilikuwa inapokelewa upande wa pili, yani kwa Jesenia. Poa tu, mambo vipi? Alijibu vile Usi kwa sauti ambayo haikuwa na uchangamfu wowote ule, na kwa pamoja na wenzake pia walikuwa wanaendelea tu kutembea kuelekea kule kwenye mkusanyiko wa watu ambako sasa kulisikika sauti kutokea kwenye vipaza sauti zilizokuwa zinaashiria kwamba sasa ulikuwa ni wakati wa utambulisho kwa wageni waliokuwa wameambatana na Mheshimiwa Rais. Eric, vipi sasa, mbona uzungumzi unanichelewesha mwenzako hapa, nipo namalizia kusudi niondoke. Ilikuwa ni sauti ya Jesenia kutoka upande wa pili wa simu. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi kweli kweli. Ina maana kwamba alikuwa bado hajatoka humo nyumbani au? Niliuliza pale kwa sauti ya chini kidogo, na huku nilikuwa namtazama tu Aisha ambaye huyu alikuwa ananipatia ishara fulani hivi ambayo mwanzo sikuwa nimeelewa alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini mara baada ya kuirudia mara kadhaa nikaielewa kwamba ilikuwa ni ishara kunielekeza kwamba nitazame upande wa kushoto kwangu, yani kwenye magari yale ya vikundi vya ulinzi na usalama. Hapo na mimi sasa nikatazama upande huu ambao ulionyesha wazi kwamba kulikuwa na mtu alikuwa ananiita. Ndio nataka kutoka hapa, vipi wakina Usi wanakuja? Aliuliza pale Jesenia kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi kweli kweli. Hapana, lakini muda wowote wanaweza kuja. Sasa cha msingi toka hapo kwenu elekea moja kwa moja njia panda ya kuingilia hapo kwenu. Hapo utamkuta mzee Mangeu, sawa? Nilimwelekeza vile kwa sauti ya chini Jesenia, na huku nilikuwa nimeshamuona mtu ambaye alikuwa ananiita. Alikuwa ni Inspekta Arabu, na kumbe naye alikuwa miongoni mwa wale askari wa jeshi la polisi ambao walikuwepo kwenye yale magari, ambaye sasa alikuwa anatembea taratibu kuja kunifuata pale ambapo nilikuwepo mimi. Sawa basi, naomba usichelewe sana Eric, mwenzako naogopa, alizungumza pale Jesenia na kisha kukata simu ile. Na mimi sasa niliweka simu mfukoni na kumtazama Aisha. Tangulia mara moja Aisha nakuja, nilimwambia vile Aisha, lakini lengo langu halikuwa hilo. Lengo langu lilikuwa ni kumtazama tu Usi na wenzake watatu ambao hawa niliwaona kabisa walikuwa wameshafika kwenye mkusanyiko. Nikaona huo ndio wakati ambao nikichomoka tu na gari Naweza kuacha pale pale, japo nilijua kabisa kwamba kulikuwa na wengine walikuwa wamebakia ndani ya gari ambao hawa wanaweza kuwa ni wanne, lakini wasingeweza kabisa kujichukulia maamuzi ya kuondoka bila ruksa ya Usi. Aisha alielekea kwenye mkusanyiko na mimi sasa nikawa namfuata, na huko nilikuwa namuonyesha ishara ya kwamba turudi kwenye gari langu ili kusudi tukaongelee pale, na yeye alifanya vile. Wakati naelekea kwenye gari sasa nikatazama kwenye ile Prado la Usi kwa kupitia kioo cha mbele. Nilifanikiwa kuona dalili za uwepo wa watu ndani ya gari, lakini sio kwenye siti za mbele. Na bahati nzuri wakati ule ule pia nikamwona yule ambaye alikuwa ananifuatilia, alikuwa anatokea upande wa Green Messi kuja huku juu kwa mwendo wa haraka kweli kweli. Niambie Eric, naona sasa umekuja kujumuika na rais kwenye uzinduzi wa ujenzi, alizungumza pale Inspector Arbo mara baada ya kunifikia mimi ambaye nilikuwa nimeshakaribia gari. Si unajua tena mzee, ni muhimu sana kusikiliza hotuba za viongozi kama hawa, maana sisi waandishi watu tunapenda sana kupata habari moja kwa moja, si unajua eh? Hata hivyo hii simu niliyopiga hapa inanitaka niende mjini haraka sana sasa hivi. Nilimweleza pale Inspector Arbo, na tulikuwa tunazunguka gari kuelekea upande wa kushoto wa gari, yani nje kabisa ya barabara, ambako mimi nilifunga mlango ule ambao niliuacha bila kuloki. Nilikaa kwenye siti ya nyuma ya upande huo wa kushoto. Basi nisikupotezee muda, lakini nilikuwa na mawili matatu nilikuwa nataka nikuelezee hapa kabla hujaondoka, alizungumza pale Inspector Arbo. Ukweli sikuwa na sababu ya kukataa kumsikiliza huyu mzee ambaye kiukweli nilikuwa nahitaji sana msaada wake mkubwa hapo baadaye. Haina shida mzee, ni lazima baadaye tuzungumze tu, maana kuna jambo nitaomba unisaidie hapa, nadhani litakuwa ni zuri kwako pia, nilimweleza pale Inspector Arbo ambaye alitabasamu kidogo. Bado unahitaji kujua habari za majini licha haya yote kutokea? Lilikuwa ni swali la utani ambalo alikuwa ameuliza Inspector Arbo. Wote tukaishia kucheka tu. Unadhani naweza kuacha kazi ambayo nimeianza kirahisi kama hivyo ambavyo wewe unafikiria? Nilimjibu vile kwa mtindo wa swali hivi. Okay, sawa, wacha tuzungumze uhai basi, alizungumza vile inspector ambaye alianza kunieleza kile ambacho alikuwa anahitaji kunieleza. Unakumbuka jana tulikutana usiku hapo juu hapo? Alizungumza vile Inspector Arbo, na alikuwa anaonyesha upande wa Ngerengere, na mimi nikaitikia kwa kichwa kwamba ndio tulikuwa tumekutana, naye aliendelea tu kuzungumza. Nadhani pia nilikueleza tulichokikuta pale. Sasa yule tuliyemkuta amechinjwa na nimegundua kwamba sio issue ya kisiasa, alizungumza pale Inspector Arbo kwa sauti ya chini kidogo. Japo sijaliongea hili ofisini kule, lakini nimegundua kabisa kwamba yule jamaa ni mfanyakazi wa Usi huyu aliyepita hapo. Nimepanga mara baada ya kumpeleka mheshimiwa airport ndio nianze kuwafanyia mahojiano sasa, kama nilivyokuambia jana kwamba ninahitaji kuonana na mzee Juma na kisha nionane na kijana wake Usi pia, alizungumza pale mzee Arbo. Hapo sasa nikageuza uso na kutazama kule ambako kulikuwa na mkusanyiko wa watu, lakini sikuweza kabisa kuona vizuri kutokana na giza la kioo, yani tinted. Unadhani kwa kuwa hoji utafanikiwa kweli kupata chochote ambacho unatarajia kupata? Nilimuuliza pale Inspector Arbo, na alitulia kidogo akiwa anatafuta jibu sahihi la kunipatia, ambalo hili alilipata sekunde 5 mbele. Na ndio maana hapa nimekueleza kabla sijafanya chochote kusudi nipate ushauri katika kuhoji pia, alizungumza pale Inspector Arbo, na hapo sasa sikumkawiza. Hebu mtazame Usi sasa anafanya kitu gani? Alafu niambie amekaaje. Nilimwambia vile mzee Arbo ambaye alikuwa amesimama na mimi, na mimi nilikuwa nimekaa kwa kimo chake na ufupi wa gari, aliweza kuona vizuri kabisa kule kwenye mkusanyiko na kumuona vizuri kabisa Usi. Na wakati ule ule pia simu yangu ilianza kuita. Alikuwa ni mzee Mangewa ambaye alikuwa ananipigia. Sijui ameshahisi kwamba tunazungumza, mbona yeye na wenzake pia wanatazama sana huku? Aliuliza pale mzee Arbo kwa sauti ambayo ilionyesha mashaka kidogo. Tutazungumza baadaye juu ya hilo, basi wacha mimi niondoke mara moja hapa. Naomba akianza kunifuata nijulishe. Nilimweleza pale Inspector Arbo, na huko nilikuwa na mia siti ya mbele kupitia kule kule nyuma, na kisha niliwasha gari na kumwomba nifungie mlango. Ili tu mzee Arbo anafunga mlango tu na mimi nikaondoa gari taratibu, na huko nilikuwa nachukua simu nipokee, lakini ghafla ilikata, na kabla sijamaliza eneo hilo la mkutano, na huko nilikuwa natembea taratibu, mara simu yangu ilianza kuita. Alikuwa ni mzee Mangewa ambaye alikuwa anapiga tena. Ilibidi nipokee simu ile, na kabla sijazungumza lolote Mangewa alizungumza. Kijana tayari sena yupo hapa na kusubiria wewe tu. Sasa wewe uko wapi au nataka mpaka wamkute hapa? Aliuliza pale mzee Mangewa kwa sauti ambayo alikuwa imejaa ghadhabu kidogo. Dakika 5 tu mzee, nitakuwa hapo. Nilijibu hivyo na kisha nilikata simu na kukanyaga mafuta kwa nguvu, maana wakati ule tayari nilikuwa nimeshatoka katika eneo hilo lililokuwa na mkusanyo wa watu. Niliendesha gari kwa spidi kali kweli kweli.
Niligusa spidi 100 kwa lisaa. Lengo lilikuwa ni kwamba wakina Usi ambao nilijua kabisa lazima wangeanza kunifuata watakapoingia ndani ya gari na kuanza safari wawe wameshachelewa kunifuata, wakute tayari nimeshamchukua Jesenia na kuondoka naye. Lakini wakati naiacha barabara Ngerengere, nikasikia simu yangu ilikuwa naita. Nilipotazama ilikuwa ni Inspector Arabu. Nilipokea simu ile mara moja. Hello teacher, Usi pamoja na wenzake ndo wanatoka hapa, alizungumza pale Inspector Arabu. Na wakati ule kwa mbali sasa nilikuwa nasikia mungurumo wa gari kupitia simu yake. Ukweli kutoka hapo mpaka hapa ambapo nilikuwa mimi hapo kwa mbali sana. Kwa hivyo nikalazimika kuongeza mwendo na sasa nilitembea spidi 120 mpaka 130 kwa lisali moja. Japo isingekuwa kitu kwa gari kama Prado, lakini kwa kuwa ni safari fupi niliamini kwamba hawawezi kabisa kunikuta. Ni kweli kabisa, mpaka nafika kona ya macho manne na kuikamata barabara ya kwenda Chake, sikuwa na dalili ya uwepo wa gari la Usi nyuma yangu. Niliongeza tu spidi kuelekea upande wa Chake Chake, na mpaka nilipofika sehemu ambayo niliwaambia kina Jesenia wanisubirie, nao niliwakuta wakiwa wananisubiria, na huku Jesenia alikuwa amesimama tu pembeni ya fuko kubwa la shangazi Kaja. Ile nishangaza kidogo. Nilikuwa najiuliza ule mzigo mkubwa ulikuwa ni wa kitu gani, lakini hapakuwa na muda wa kuuliza swali kama hilo. Ile tu nasimamisha gari, Jesenia akafungua mlango wa nyuma wa abiria na kisha mzee Mangeo akanyanyua ule mfuko mkubwa ambao huo ulikuwa umejaa kweli kweli. Aliuweka ndani ya gari na huku Jesenia mwenyewe pia alikuwa anaingia ndani ya gari. Kijana, oda yenu ya chumba pale Manitarufu nimeshaweka tayari. Nendeni mkajifiche huko. Tutawasiliana sawa? Alizungumza pale mzee Mangeo na mimi sikuchelewa kabisa. Nilikanyaga mafuta na kisha nikaondoa gari kuelekea mjini spidi kali kweli kweli. Jesenia, vipi tena huo mzigo ni wa kitu gani na vitu nilivyokuagiza viko wapi? Nilimuuliza pale Jesenia ambaye licha kwamba tulikuwa kwenye gari lakini bado alikuwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Nimechukua tu baadhi ya nguo zangu kwa sababu sitaki kabisa kurudi tena kwa mjomba mpaka nihakikishe kwamba wamekamatwa. Alizungumza pale Jesenia na huku alikuwa anageuka kutazama nyuma kwa kupitia kioo cha nyuma ambacho hiki kilikuwa na tinted. Unajua nini? Yaani licha ya pesa zote ambazo zilikuwepo na uzuri wa Jesenia, lakini bado hakuwa na begi zuri ila kubebea nguo. Alikuwa amekuja na shangazi Kaja tu. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu hajawahi kabisa kusafiri kwenda mbali na wala hajawahi kabisa kufikiria kwamba kuna siku atasafiri. Na ukichukulia hata nguo zake zilikuwa zinahifadhiwa kwenye makabati ya nguo yaliyopo chumbani mwake. Ndio maana leo alikuwa amechukua nguo zake kwa hili fuko la shangazi Kaja tu. Hapo sasa nilitabasamu kidogo, maana maamuzi ya Jesenia hata mimi sikuwa nimeyafikiria, japo yalikuwa ni mawazo mazuri ili tufanye kuwapanikisha na kuwafanya wazidi kujitokeza hadharani. Lakini kwa upande mwingine niliogopa kwamba hii familia yake bandia ingenigeuzia kibao kwamba nilikuwa nimemtorosha Jesenia. Sikumzungumza lolote, nilizidi kukanyaga mafuta tu kupitia Chake Chake na kuikamata Madungo na kisha tukaikamata Kangani, ambapo sasa tuliingia upande wa kuelekea airport, ambapo upande ule sasa barabara ilikuwa nyeupe kabisa. Kwa hivyo nilikanyaga mafuta mpaka kufika spidi 140. Wakati ule ule sasa nikasikia simu ilikuwa inaita. Nilipokea simu ile na kisha kuweka sikioni. Kimbia kadri unavyoweza, hawa jamaa umepita hapa wanakuja huko mbio mbio kweli kweli. Ilikuwa ni simu kutoka kwa mzee Mangeo. Hata kabla ya kukata Jesenia ikabidi aulize. Na nani ni babu Mangeo? Anasemaje? Aliuliza pale Jesenia ambaye sikuwa na haja yoyote ya kumficha, japo alikuwa na uoga wa waziwazi kabisa. Anasema kwamba kina Usi wameshapita pale Chake, wanakuja kutufuatilia huku. Nilimweleza pale na huko nilikuwa naendelea tu kukanyaga mafuta na kutembea kwa kilomita kama 2 hivi mbele upande wa airport. Tulikunja njia ya mkato na kurudi Wawi, ambayo hii tulifuata barabara hiyo ambayo kwa mwaka huu 2005 ilikuwa bado ya vumbi. Tulifanya mwendo wangu wa spidi kama 70 mpaka 80 kwa saa hivi. Na kwa mara kwa mara nilikuwa najaribu kutazama kwenye side mirror kama ningefanikiwa kuliona gari la kina Usi lilikuwa linatufuata, lakini sikuwa naona dalili yoyote ya gari nyuma yetu. Na wakati ule ule pia tukasikia simu ya Jesenia ilikuwa inaita, naye alitoa mara moja simu ile na kisha kuitazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Nikamwona alikuwa anashtuka mara baada ya kuona. Ni Usi huyo ananipigia simu, alizungumza vile Jesenia kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa uoga kweli kweli, na huku alikuwa ananionyesha kioo cha simu ile, nikaona kweli jina la kakake Usi ndio lilikuwa pale kwenye kioo cha simu yake. Pokea, msikilize tu anasemaje. Usimwonyeshe kwamba una hasira wala uoga, sawa? Nilimwambia vile Jesenia ambaye alitumia sekunde 3 kuweka sawa sauti yake, na kisha alipokea simu ile na kuweka loudspeaker kabisa. Asalamu alaikum, alisalimia vile Jesenia kwa sauti tulivu na kavu kabisa. Uko wapi Seni? Unajua baba nakutafuta sana wewe, alizungumza vile Usi kwenye simu ile kwa sauti ya ukali kweli kweli.
Ilikuwa imeashiria ugomvi sauti ile. Mbona mimi nimetoka nyumbani sasa hivi tu, dada kaniambia kwamba baba ameenda kumsikiliza rais. Alizungumza vile Jesenia kwa sauti tulivu kabisa. Kwa hivyo kama hayupo na wewe pia ndo unatoka ama? Aliuliza vile Usi. Wakati ule mimi nilikuwa napunguza mwendo kidogo. Ukweli swali hilo likamshinda Jesenia kujibu, ambaye alikaa kimya tu na alikuwa ananitazama mimi kwa macho ambayo ni kama alikuwa ananiuliza ajibu kitu gani, na mimi licha kulitambua hilo lakini sikumaliza chochote na mimi nikabaki kimya tu. Sinazungumza na wewe Seni ama? Haya sasa hivi uko wapi sasa? Aliuliza vile Usi kwa sauti ya ukali zaidi. Ni wazi kabisa kwamba hakujua kama tayari Jesenia alikuwa ameshamtambua jana usiku wakati anajaribu kumshambulia kwa panga, na pia alikuwa ameshagundua mipango yao yote, yani yeye pamoja na babake mzee Juma Mohamed. Mimi niko hapa Chake, kuna kitu tu nimekuja kununua, alizungumza vile Jesenia kwa sauti kama ya kulalamika hivyo, lakini iliyokuwa imejaa nidhamu ndani yake. Sikiliza sasa Seni, usidanganyike kabisa kirahisi kama hivyo. Huyo mwanaume ambaye unajivunia naye ni tapeli tu huyo. Umeelewa? Hivi hapa ninavyokuambia yuko njiani, sio anaenda bandarini mkoani ama anaenda airport. Na hiyo ni wazi kabisa kwamba anaondoka zake bila wewe, baada ya kukutorosha jana usiku na kukusababisha umkosea adabu baba. Sawa? Alizungumza vile Usi, na hapo mimi na Jesenia sasa tulitazamana na tulikuwa tunajizuia tu kucheka. Lakini kaka, yeye ndiye mwanaume pekee ambaye nimeweza kuwa naye bila kupata matatizo. Umesahau hilo pia? Alizungumza pale Jesenia kwa sauti ya kama ya kuomba hivi, lakini ungemtazama usoni mwake kwa muda ule ungejua fika kabisa kwamba alikuwa anajizuia tu kucheka. Achana na hizo hisia, sawa? Huo ni uchawi tu wa babu Mange huo. Hebu rudi nyumbani sasa hivi, sawa? Baba akija kukuta, umesikia? Alizungumza pale Usi na kama vile alikuwa anatoa amri. Sawa basi, narudi sasa hivi, alizungumza pale Jesenia na kukata simu, halafu tukaishia kucheka kwa pamoja tu. Mpaka hapo tayari nilikuwa nimeshagundua kwamba Usi pamoja na wenzake hawakujua kabisa mimi nilikuwa wapi. Kwa hivyo nikawa naendesha gari kwa uhuru sasa na kujiachia. Tulienda kutokea Wawi, nyumba za kijiji na kuibukia gereji. Tulikamata macho manne na kushika uelekeo wa Wete. Nilijua kabisa kwamba kina Usi hawakuwa wanatufuata. Njiani tulizungumza na kupanga mambo mengi ya kufanya baada ya kumaliza swala hilo lililokuwa mbele yetu. Mimi sikai tena huku Eric, tunaondoka wote kwenda Dar es Salaam. Alafu babu Mangeo amesema kwamba ameshanijengea nyumba kule Dar es Salaam. Alizungumza pale Jesenia kwa sauti ya kudeka mwenyewe na kuwa wasiwasi ulikuwa ameshaondoka katika moyo wake sasa hivi. Hivyo Jesenia, unadhani ninaweza kweli kuondoka Pemba bila kuondoka na wewe? Kweli unahisi ninaweza kufanya hivyo? Nilimuuliza pale Jesenia kwa sauti fulani tulivu ya kubembeleza na kumliwaza hivi iliyojaa mahaba kiasi cha kufanya tabasamu na yeye. Sasa ole wako nikute videmu vyako vya zamani vinakusogelea, alizungumza pale Jesenia na huku alikuwa anamaliza kwa kicheko cha utani hivi. Tulitumia lisali moja kufika Manitari Furoji ambapo tulipokelewa kama jana, tunakuonyeshwa chumba chetu kama kawaida, ambacho kilikuwa ni chumba kile kile cha jana cha Sultani, ambacho mchana huu kilikuwa kinaangaza vyema kabisa nje, japo hatukuweza kabisa kuona vyema pwani ya Tanga na Mombasa, lakini kulikuwa na taswira fulani ya giza giza iliyokuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na milima mbele. Wakati ule sasa nikatumia pia kuchunguza ile hard disk ambayo Jesenia alikuwa amesema kwamba alikuta kwenye drawer ya kitanda cha Usi. Nilifungua laptop ya Usi na kisha kuipachika, na kwa bahati nzuri ilifanikiwa kusoma vizuri tu. Nilifungua faili kadhaa mpaka nilipolipata lililokuwa limeandikwa security camera. Nilifungua na kisha kukuta video kadhaa, zote zilikuwa zimeandikwa security camera. Zilikuwa zimetofautishwa na tarehe tu, ambayo hii nilitazama tarehe ambayo ilikuwa ni tarehe ya mwisho kabisa. Watu wawili tukiwa tunaitazama ile video ambayo ilikuwa inachukua vipande vitano vya nyumba ile, ikiwa ni pande nne za nyumba ile katika eneo la sebuleni, yani upande wa ndani. Nilichagua kwanza video ya nje ambayo hii nilianzia pale ambapo alikuwa anaonekana Jesenia pamoja na Masudi Vuai walikuwa wanaingia na Vespa pale nyumbani na kushuka na kisha kuingia ndani. Jesenia alikuwa ameziba uso wake kwa nikabu kama kawaida. Dakika chache baadaye sasa anaonekana mtu mwingine alikuwa anakuja na Vespa. Nilimtambua kabisa kwamba huyo ndo Usi mwenyewe ambaye huyu alitoka kuniacha Wawi muda mfupi kabla. Sikuwa nimesahau kabisa alivyokuwa amevaa siku ile na alikuwa na kimfuko mkononi mwake. Usi sasa namuona alikuwa anashuka haraka na kuchukua kitu mfano wa fimbo fupi sana kwenye mfuko ule, na kisha anatoa kijichupa fulani na kitu ambacho mwanzo hatukuweza kabisa kuona vizuri kilikuwa ni kitu gani, lakini mara baada ya kuisimamisha kidogo ile video na kuzoom, yani kuikuza, tukaona kwamba alikuwa ameshika kitu kama sindano ndogo sana iliyokuwa na ncha kali. Alikiita kwenye kijichupa na kisha kukiweka ndani ya ile fimbo iliyokuwa na wazi ndani yake mfano wa filimbi, alafu aligonga mlango.
Video ilikuwa inaonyesha kwamba sekunde chache mlango ulifunguliwa na pasipo kuonekana mtu yoyote aliyekuwa amefungua mlango ule. Usi alisogeza ile filimbi mdomoni mwake na kisha kuipuliza, na tukiwa tumeizomo video ile tuliweza kumwona Usi alikuwa anapuliza filimbi ile na kile kisindano kikatoka kuelekea mlangoni, na kisha haraka sana Usi akarudi kwenye pikipiki yake na kuondoka zake kwa spidi kali kweli kweli. Yaani kumbe kweli kabisa Usi anahusika na mauaji yote yaliyokuwa yanaendelea, alizungumza pale Jesenia kwa sauti ya mshangao wa kutokuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Dakika moja baadaye video inaonyesha Jesenia naye pia alikuwa anatoka pale mlangoni na kwa alikuwa amevaa kama ambavyo alikuwa amekuja na kutokomea upande ule ule ambao alikuwa ametokea. Ni mchezo wa muda mrefu sana waliocheza huu. Mjomba wako pamoja na Usi hawa wote wanashirikiana, na lengo lao lilikuwa ni kukuaminisha tu wewe kwamba kuna jini alikuwa hataki kabisa uolewe. Nilimweleza vile Jesenia ambaye alikuwa anafuatilia kwa makini sana video ile ili kumuona mtu ambaye alikuwa amefungua mlango ule alikuwa ni nani. Tunafungua video ya kamera sebuleni sasa, ambayo hii ukiachilia mbali kuwaonyesha wawili walivyokuwa wanaingia ndani ya nyumba ile na kupotelea kwenye korido, lakini pia dakika chache alionekana Masudi Vuai akiwa anarudi na huku alikuwa amevalia bukta la tumbo wazi. Anafuata mlango na kisha anaufungua, na sasa anaonekana Usi akiwa anaweka filimbi mdomoni na huku Vuai alikuwa anaonekana kushangaa. Alipiga hatua moja nyuma, lakini alikuwa ameshachelewa. Kitu mfano wa sindano kikatua kwenye shavu lake la kushoto. Alionekana katika maumivu makali kweli kweli bwana Masudi Vuai. Usi anatoweka kwenye usawa wa kamera na huku Vuai alikuwa anaonekana kuyumba mara kadhaa kabla ya kuanguka chini kabisa. Dakika moja baadaye anaonekana Jesenia ambaye huyu alikuwa bado tu katika vazi lake ambalo alikuwa amekuja nalo. Ilikuwa ni baibui pamoja na hijabu na uso alikuwa amejiziba nikabu. Alikuwa anamtazama Masudi Vuai kwa uoga na kisha anatoka nje na kutoka mia zake. Hapo zinapita dakika kama 6 hivi, anaonekana kijana Mahmudi ambaye mwanzo alitoka mara tu alipoingia kina Vuai. Kwa hiyo wao lengo lao kubwa hasa ni kitu gani? Aliuliza pale Jesenia ambaye alikuwa anaonyesha alikuwa na hasira na chuki kweli kweli kwa kile ambacho akina Usi walichokuwa mnafanya. Hilo ndio ambalo tunataka kulijua sasa kabla hatujawatia mbaroni kwamba wana lengo lao lipi hasa. Na ili kufanikisha jambo hili jioni ya leo tunatakiwa kurudi tena Chake. Nilimweleza vile Jesenia japo sikuwa na mpango wote ambao nilikuwa nimeweka kwa ajili ya kupata chanzo kamili chenye ushahidi, lakini kichwani mwangu nilikuwa nimeshahisi kwamba mali pamoja na utajiri wa Jesenia ndio inawezekana ndio chanzo halisi. Kwani kuna sababu yoyote ya kutafuta ushahidi mwingine wakati tayari tuna ushahidi tayari? Aliuliza pale Jesenia, na wakati ule ule simu yangu ilianza kuita. Nilipotazama mpigaji alikuwa ni nani, nilikuta kwamba alikuwa ni Inspekta Arubu. Ikabidi nipokee vizuri tu simu ile. Asalamu alaykum mzee. Nilimsalimia vile Inspekta Arubu ambaye alionekana kuwa katika sehemu iliyokuwa imechangamka kidogo. Wa alaikum salam. Mwalimu vipi, uko wapi? Aliuliza vile Inspekta Arubu ambaye kiukweli sikuwa nahitaji kabisa kumweleza nilipo muda ule, maana isingekuwa vizuri kabisa kutaja maficho yangu ya pekee. Nipo njiani natokea mkoani hapa, kuna kitu nilipeleka tu huko. Nilimdanganya vile Inspekta Arubu. Sisi tuko barabara mpya hapa, rais anaweka jiwe la msingi ili tuweze kumpeleka airport. Ambapo sasa nitahitaji kukutana na wewe kabla ya mpango mwingine wote ule, alizungumza vile Inspekta Arubu. Usijali kabisa Inspekta, wewe tulia tu mpaka jioni tutakapokutana na kuhakikisha kwamba hili jambo limeisha kabisa, nilimweleza vile Inspekta Arubu. Hapo sasa nikasikia mgono hafifu kutoka kwa inspekta. Hili kuna maanisha kitu gani kuzungumza hivyo kwamba tunaenda kumpata muuaji ama tunaenda kupata ushahidi? Aliuliza pale inspekta kwa sauti iliyojaa mashaka kiasi hivi. Kama tutaweka mipango vizuri basi vyote tunaweza kuvipata, nilimjibu vile Inspekta Arubu nikiwa nadhania kwamba hilo ndio swali la mwisho kwake, lakini haikuwa hivyo. Na mdokeze kidogo basi kama tunahitaji maandalizi gani vile, alizungumza vile Inspekta Arubu, na hapo sasa alibamba kidogo, maana ni kweli kabisa tulikuwa tunahitaji maandalizi ya mapema. Kwanza kabisa tunahitaji usiri muda wote wa zoezi, tunahitaji wepesi wa vitendo pia na kuzingatia muda wa maelekezo. Tunahitaji pia uvumilivu wa kusubiria na mwisho ni maamuzi sahihi ya nguvu, maana watuhumiwa hawana silaha za moto. Nilifunguka vile kwa Inspekta Arubu ambaye huyu nilimsikia akiwa na kicheko cha fadhaa hivi. Hivi kijana, unaweza kunieleza kazi yako halisi ni ipi? Yaani kama vile ni CID, yani Criminal Investigation Department, CIA, Central Intelligence Agent, ama MOS Military Spy, ama TSA Tanzania Secret Agent, ama nani haswa kati ya hao? Aliuliza vile Inspekta Harbu, na kabla sijibu swali hilo kutoka kwa inspekta, akanibandika swali jingine tena. Hivi Eric, inawezekanaje kabisa ndani ya muda huu mfupi tumalize hii kazi hivi? Yaani ni muda mfupi tu, siku chache tu tunaelekea kumaliza kazi, wakati mimi nimehangaika nayo mwaka wa 7 sasa hivi nimeshindwa. Hapo sasa nikaona kama nilikuwa nimelivuruga kabla sijamaliza kazi. Nikaona kabisa kwamba ni vyema nikimtafutia jibu ambalo linaweza kumtuliza Inspekta Harbu. Lakini wakati natafuta jibu hilo nikamsikia alikuwa anacheka mwenyewe. Hakika wewe kijana ni hatari kweli kweli, yani kazi ya walimu haikufai kabisa, mimi nakwambia. Ni bora kabisa hata ungesomea upelelezi. Yani mtu anaweza kudhani kwamba wewe ni FBI ama KGB. Alizungumza pale Inspekta Harbu akiwa ananimwagia sifa hizo zote. Tatizo sasa mzee, upelelezi unajua una mambo mengi sana. Lazima ujue kupambana na kutumia silaha pia. Nilizungumza vile kuunga mkono utani wake. Hapo sasa tukaagana na kukubaliana tuwasiliane jioni ili kupeana mipango ya kukamilisha swala hilo la uchunguzi. Na mimi nilikopi zile video zote na kuziweka kwenye flash disk ambayo hii nilitoka nayo Japani. Sidhani kama mwaka ule wa 2005 zilikuwa zimefika Tanzania, maana hata huko Japani pia zilikuwa zinauzwa kwa pesa nyingi kidogo. Ukubwa wa mwisho kabisa walikuwa ni GB 4 kama hii ambayo nilikuwa nayo mimi. Nilitunza video kwenye laptop yangu na nyingine nikaiacha kwenye flash. Mchana ule sasa tuliutumia kwa kula pamoja na kulala na Jesenia ili kufidia usingizi wa jana usiku. Japo sijui kabisa miili yetu ilikuwa na kitu gani, maana ile tukugusana wakati wa kutafuta usingizi tukajikuta wote sasa viungo vyetu vilikuwa vinaingiliana na kupeana waliokuwa wamekusudia kupeana. Sikuweza kabisa kuzuia hilo, japo ilikuwa ni mara mbili, lakini nilifurahia kweli kweli. Moja ilikuwa ni wakati tunataka kulala, na mara ya pili sasa ilikuwa ni mara baada ya kuamka na kuingia kwenda kuoga. Yani tulikiamsha tukiwa bafuni kule kule. Awamu zote hizi mbili Jesenia ndiye alikuwa ni mchokozi. Japo sikatai kwamba nilikuwa katika matamanio pia na mimi, lakini yeye ndiye aliyekuwa amenichokoza zaidi kwa kuonyesha dalili za wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji dudu. Na mpaka saa 8 za mchana tayari tulikuwa tumeshaoga, tumeshakula pia. Tulikuwa tunapumzika kuvuta muda wa kurudi tena kule chake, lakini tayari chumba chetu tungekikuta, maana kilikuwa kimeshalipiwa. Ndio mida ambayo Jesenia pia alikuwa amesikia simu yake alikuwa anaita. Alipoichukua na kisha kutazama mpigaji, nilimwona alikuwa anashtuka. Alishtuka kweli kweli usoni. Ni mjomba huyo, alizungumza pale Jesenia kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi kweli kweli. Hapo sasa kwa haraka haraka nikajiuliza kuhusu maswali ambayo ama maongezi ambayo mzee Juma Mohamed angealenga kwa Jesenia. Kwanza lazima angeuliza Jesenia yuko wapi? Swali hilo lingekuwepo pia, lakini itakuwa ni lazima amefika nyumbani na ameulizwa juu ya ondokaji wake nyumbani. Ulipoondoka nyumbani kuna mtu alikuona? Nilimuuliza pale Jesenia ambaye aliitikia kwa kichwa, alikubali kwamba kuna mtu alikuwa amemuona. Ni nani? Nikamuuliza pale Jesenia. Alikuwepo dada wa kazi ndio alioniona, alizungumza pale Jesenia, na huku simu yake bado ilikuwa inaendelea kuita tu. Okay, sawa, sasa akikuuliza uko wapi mwambie uko mkoani, sawa? Nilimwambia vile Jesenia ambaye aliitikia kwa kichwa na kuipokea simu ile na kuweka loudspeaker kabisa. Asalamu alaikum, alisalimia vile Jesenia kwa sauti tulivu iliyojaa nidhamu kweli kweli. Seni, unadhani unafanya kitu gani sasa? Yaani kweli wewe ni wa kukimbia nyumbani, bora ungebeba hata nguo zako tu basi. Sasa unabeba mpaka kompyuta ya kaka yako, ndio alivyokutuma huyo kijana kutoka bara au ni nini? Hapo sasa Jesenia akanitizama tu kwa macho akaniuliza kama na mimi nilikuwa nimesikia kile ambacho kilikuwa kinaongelewa. Haya, niambie sasa uko wapi? Aliuliza vile mzee Juma Mohamed. Nipo mkoani, alijibu vile Jesenia kwa sauti tulivu iliyokuwa na nidhamu kweli kweli. Kwa nataka kutoroka kwenda bara, si ndio manake? Aliuliza vile mzee Juma, yani mjomba wake na Jesenia. Na kabla Jesenia hajajibu kitu tukamsikia tena mjomba wake akiwa anazungumza. Sasa nakwambia kwamba urudi sasa hivi, ukichelewa tu natoa taarifa polisi ukamatwe wewe na huyo mjinga mwenzako. Na ukijaribu kupanda boti tu nakamatwa pale pale Unguja, na nitahakikisha unakaa kituoni mpaka ushike adabu yako. Alizungumza pale mjomba kwa sauti ya ukali na kukata simu ile. Tunafanyaje sasa Eric? Akauliza pale Jesenia kwa sauti iliyokuwa imejaa uoga kweli kweli. Kwa nini una wasiwasi Jesenia? Kwa nini unakuwa na wasiwasi wakati ushahidi wote tuko nao sisi mkononi? Nilimwambia vile Jesenia, na huko nilikuwa natoa simu yangu na kumpigia mzee Mangeu. Ukweli licha kuchelewa kupokea simu yake, lakini baadaye alipokea mzee huyo. Asalamu alaykum mzee, nilimsalimia vile mzee Mangeu.
Wa alaikum salam kijana, nilikuwa nimejilaza hapa na kausingizi kalikuwa kananinyemelea. Vipi, kuna lolote? Aliuliza pale mzee Mangewa ambaye kiukweli sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa katika uchovu fulani wa usingizi hivi. Lolote lipo mzee, tayari kuna ushahidi wa kutosha kabisa hapa juu ya Usi kuhusika na kifo cha Vuai, na kilichobakia hapa ni kuhakikisha tunamaliza kazi kwa kuwakamata tu hao watu. Nilimweleza vile mzee Mangewa ambaye nilimsikia akiwa anacheka kivivu hivi. Aisee, wewe kijana hatari sana. Bosi wako hakukosea kabisa kukutuma wewe. Alizungumza pale mzee Mangewa ambaye aliendelea kusema kwamba kutoka tulipoachana ile mida alikuwa nyumbani kwake ambako alitulia nje ya nyumba tu kufuatilia mienendo ya nyumbani kwake na Jesenia. Mara baada ya kama dakika 15 mbele hivi akaliona gari ambalo alikuwa nalo kina Usi lilikuwa linaingia pale nyumbani na kuingia ndani ya geti. Haikupita muda mrefu akatoka mmoja kati ya wale vijana na kusogea mpaka wasawa wa nyumba yake akiwa barabarani, akatazama na kujifanya kama alikuwa anapita njia hivyo na kisha akarudi na kuingia ndani. Kitu kama hicho kikatokea tena dakika 20 baadaye. Na mara baada ya hapo sasa ikawa kimya kabisa kabla Mangewa hajastuka na kutazama gorofani ambako huko aliweza kumwona Usi alikuwa anachungulia dirishani mara kwa mara mpaka yeye alipoamua kuingia kibandani kwake na kujipumzisha. Kwa hivyo hujamuona kabisa mzee Juma mwenyewe hapo kweli? Nilimuuliza pale mzee Mangeu. Ukweli sijajua kabisa kama amesharudi au la, alizungumza pale mzee Mangeu, na mimi sasa nikamweleza mzee huyu maongezi ya Jesenia na huyo mjomba wake wa bandia jinsi alivyokuwa. Kwa hivyo sasa mzee kuwa tayari kukutana na mzee Juma mchana huu. Jifano namuuliza tu Jesenia yuko wapi na kwamba kutoka jana hujamuona kabisa. Jitahidi sana, subiri nije nikuletee kina sasa sauti sawa kusudi tuweze kusikia kila kitu ambacho anakiongea. Nilimweleza vile mzee Mangeu kabla hajakata simu ile. Saa 9 ndio mida ambayo tulitoka Panga la Mtoro kaskazini Pemba kwenye hoteli kubwa ya hadhi ya juu sana ya Manitaarifu tukielekea Chake Chake, nikiwa nimevalia nguo za michezo yani track na t-shirt pamoja na raba. Njiani tulikuwa tunazungumza kwa furaha kweli kweli, na huko Jesenia alikuwa ananiuliza maswali mengi kuhusiana na Dar es Salaam, watu wake na maisha kwa ujumla. Na mimi nilikuwa namueleza na huko nilikuwa napamba kweli kweli, kitu ambacho kilimpatia chanchu na tamaa ya kufika Dar es Salaam. Saa 10:15 ilitukutia mitaa ya Gombani. Ndipo sasa nilipoiona simu yangu ilikuwa naita. Nilipoitazama alikuwa ni Inspekta Haribu ambaye huyu nikajua kabisa kwamba alikuwa ameshapata habari mpya. Nilipokea simu ile mara moja. Ndio mzee, kuna jipya? Nilimuuliza pale mzee Haribu, na huko nilikuwa napunguza mwendo kusudi niweze kuzungumza naye vizuri. Jipya lipo bwana mwandishi, unatakiwa kujisalimisha kituo cha polisi ukiwa na Jesenia na vitu ulivyoiba nyumbani kwa mzee Juma Mohamed. Alizungumza pale mzee Haribu kwa sauti ya ukali kidogo tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimemzoea. Kwanza nilitabasamu kwa kuona kwamba tayari kazi sasa imefika patamu. Mzee, kabla hata sijazungumza lolote tayari mzee Mohamed akanidaka pale pale. Sikiliza kijana, hakuna porojo zaidi hapa. Sasa ni mwisho wa kuniteka akili mimi. Umenifanya mjinga mimi kwa muda mrefu sana. Mara moja acha mpango wako wa kutoroka na uje haraka kituoni, maana hutaweza kupanda kwenye boti yoyote bandarini kabla hujatiwa mbaroni. Alizungumza pale Inspekta Haribu kwa sauti ile ile ya ukali. Hapo sasa nikasimamisha gari kabisa mita chache kutoka uwanja wa mpira wa Gombani. Niliwaza kwa haraka nimwambie kitu gani mzee Haribu kusudi atulie, maana ni wazi kabisa mzee Juma alikuwa ameshaenda kituoni kutoa taarifa kama alivyokuwa amesema. Na mara baada ya kupata jibu sasa nikazungumza kwa sauti tulivu kabisa. Mzee, sina cha kukimbia, niko Pemba hapa tena hapa hapa Chake Chake. Lakini kabla sijamaliza kuzungumza Inspekta Haribu akanidaka tena pale pale. Sikiliza kijana, mimi sina muda wa kukusikiliza zaidi. Cha msingi wewe njoo kituoni Madungu, wewe ni mtuhumiwa wa wizi nyumbani kwa mzee Juma Mohamed. Dakika 10 na kupatia, kama utakuwa hujafika basi nitaanza kukusaka mimi mwenyewe. Alizungumza pale mzee Haribu na kisha kukata simu ile. Nilishusha pumzi na kisha kumtazama Jesenia ambaye huyu alikuwa ananitazama kwa macho ya kujiuliza nilikuwa nazungumza kitu gani, maana sikuwa nimeweka loudspeaker muda ule. Ni nani huyo? Aliuliza pale Jesenia. Inspekta Haribu. Mjomba wako ameshaenda kutoa taarifa kituoni tayari. Nilimjibu pale Jesenia, na huko nilikuwa na bofya simu kupiga kwa Inspekta Haribu ambaye huyu alipokea simu ile mara moja tu. Unasemaje kijana, unadhani tuna jambo la kuzungumza kwenye simu zaidi ya kuja kujisalimisha kituoni hapa kama nilivyokuelekeza? Aliuliza pale Inspekta Haribu kwa ukali kweli kweli. Tunalo la kuzungumza mzee, ni vyema kama ungenipatia na mzee Haribu akunipatia nafasi ya kuzungumza zaidi. Kijana, mpaka sasa sina uwezo wa kukusikiliza, tayari kesi iko mezani na unatakiwa kukamatwa sasa hivi, hawezi tena kuniragai.
Jisalimishe kabla tujapoteza muda wetu kuanza kukusaka wenyewe, alizungumza pale Inspekta Arbu na kisha alikata simu. Ukweli nilishangazwa kweli kweli na msimamo wa Inspekta Arbu ambaye ilisha kumpatia nafasi ya kutambua ukweli juu ya vifo vya watu ambao hivi vilikuwa vinasadikika kwamba walikuwa na wao kwa jini, lakini leo anakuwa na msimamo mgumu kama huu kweli. Eti anataka mimi nijisalimishe kituoni pasipo kukutana naye na kuzungumza swala hili. Kwa vyovyote vile hakuna hata mmoja wetu ambaye angetoka salama kule kituoni. Lazima wote tungedungwa sumu kwa njia yoyote ile na usi. Hataki kukusikiliza? Aliuliza pale Jesenia ambaye wasiwasi wake nilikuwa nauona wazi kabisa usoni mwake. Nashangaa ni kwa nini amekuwa hivi ghafla tu, ama mjomba wako amempatia kitu kidogo nini? Sasa ngoja nizungumze naye kwa lugha ambayo nitampata. Nilizungumza hivyo na huku nilikuwa napiga nambari yake, safari ya kupokea kabisa. Nikapiga tena hakupokea. Nikaweka simu pembeni na kuondoa gari kuelekea Macho Manne. Kichwani mwangu nilikuwa nimeshagairi kabisa kwenda chake mazoezi. Badala yake nilipanga kwenda kujichimbia pwani ya mashariki kwenye fukwe tengefu ya Makani. Lakini kabla sijafika Macho Manne niliona simu yangu ilikuwa inaita. Nilitazama mpigaji alikuwa ni nani? Alikuwa ni afisa wa utawala wa Ali Hamisi Kempu. Nilipokea mara moja simu ile na huko nilikuwa naendesha gari. Ndiyo kaka, niambie. Nilizungumza hivyo mara baada ya kuweka simu sikioni. Ticha, uko wapi? Kuna taarifa nimezipata hapa kutoka kituo cha polisi kwamba unatafutwa kwa kosa la kumtumia Jesenia kuiba kwa mjomba wake. Na sasa mko bandarini mnataka mtorokee da, eti ni kweli? Alizungumza vile bwana Malambo na hapo mimi nilicheka kidogo. Kaka, mimi mbona niko Macho Manne hapa hapa na kuja huko Wawi? Nilijibu vile katika hali ya kawaida kabisa na yeye akacheka kidogo. Sasa hizi habari zinatoka wapi tena, ama Usi ndo ameanza mambo yake ya kuleta wivu? Aliuliza vile bwana Malambo. Wakati ule nilikuwa naingia Macho Manne na kuifikia kona ya kuingilia Wawi ambayo hii ipo upande wa kushoto kama unatokea Wete. Nitakueleza vizuri bwana Malambo, lakini sasa hivi nahitaji kinga ya kukamatwa maana kila kitu kitavurugika sasa. Nilimweleza vile bwana Malambo ambaye mpaka muda huu hakuwa anafahamu kabisa kazi yangu halisi ni ipi, na huko nilikuwa nakata kona ya kushoto kuingia barabara ya kuelekea Wawi. Okay, sawa basi usijali, niko na afande hapa, wacha nizungumze naye kisha tutajua cha kufanya. Alizungumza pale Malambo na kukata simu ile, na mimi nikaona sasa mambo yalikuwa yanazidi kuwa mazito, na ukweli ni kwamba Arbu alikuwa muhimu kweli kweli kwenye hii kazi, maana yeye ndio alikuwa anaifuatilia kwa miaka karibia 7 mpaka sasa hivi, japo miaka yote hakuwa anafanikiwa. Niliamua kumpiga tena simu na bahati nzuri sasa safari hii alipokea simu yangu. Nataka kusikia kwamba uko njiani na unakuja kituoni kijana, sio vinginevyo. Ilikuwa ni sauti ya ukali kutoka kwa Inspekta Arbu. Inspekta, unajua kwamba tayari na unaingia kwenye orodha ya watuhumiwa wa hii kesi, na bahati mbaya kwako hii kesi itakuchafua kweli kweli. Nilizungumza vile kwa sauti tulivu, lakini ilikuwa na amri ya kuogofya kidogo. Hii ilikuwa ni moja kati ya silaha yangu bora kabisa kumtuliza mtu. Unasema kivipi? Yani mbona mimi sikuelewi? Alibabaika kidogo Inspekta Arbu, na kwa sauti yake ilikuwa inaonekana kujawa na mshangao kweli kweli. Hapa nikaona kwamba tayari nilikuwa nimeshamkamata. Kinachofuata sasa ni kuzidi kumkalisha chini hivi. Unadhani kuna mjinga yote ambaye atashindwa kueleza unachokifanya? Umezuga kwa miaka 7 kwamba unachunguza kesi hii na kudanganya serikali kwamba muuaji ni jini. Na sasa ukweli unakaribia kupatikana, wewe unataka kunikamata mimi na kunifunga kwa kuvuruga uchunguzi, si ndio maana yake? Nilizungumza vile kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa na utulivu na ya kibabe. Ticha, unataka kusema nini? Hawa wauaji ni akina nani kwani? Aliuliza pale mzee Arabu kwa sauti iliyopoa kidogo. Mzee, kama waweza kushawishika kirahisi kama hivyo na kunigeuka mimi, sidhani kama ninapaswa kukuamini tena. Nilimweleza vile mzee Arabu, na ni kama nilikuwa nazidi kumchanganya hivi. Wakati ule sasa nilikuwa naingia Wawi Mesi ambapo palikuwa na watu wachache. Alikuwepo Mwasenga ambaye huyu alinionyesha ishara ya kuzungusha gari upande wa kushoto wa jengo la Mesi, yani kule ambako kulikuwa na ukumbi wa chakula. Na mimi sasa nikafanya vile, na huku simu ilikuwa sikioni bado. Ili kunaweza kunieleza wewe ni nani haswa na unafanya kazi chini ya nani? Akauliza vile mzee Arabu. Na hapo sasa nikatabasamu kidogo. Mzee, umepoteza kabisa haki ya kulijua hilo. Jiandae kusimama kizimbani kujibu tuhuma zote ambazo utakabiliana nazo. Nilizungumza hivyo na kisha nilikata simu na kisha nikasimamisha gari na kushuka kutokea kwenye gari, na nilikuwa na Jesenia ambaye huyu alikuwa amevaa niqab usoni mwake. Tuliingia ndani na simu nilikuwa nimeiacha ndani ya gari muda ule. Mle ndani ya ukumbi sasa wa chakula tuliwakuta afisa utawala na mkuu wake wa kambi walikuwa wanatusubiria tu. Anaweza kutoa hiyo ninja yake tafadhali?
Alizungumza pale mkuu wa kambi mara tu baada tulipoingia pale bila hata kuambiwa mara mbili. Jesenia akatoa mwenyewe tu alivyoambiwa vile. Shikamoo mzee. Nilisalimia vile na huko nilikuwa namtazama mkuu wa kambi ambaye bado alikuwa amevalia sare zake za kazi kama alivyokuwa na Malambo pia, na huku Jesenia yeye alikuwa anasalimia vile vile pia. Asalamu alaikum. Alisalimia vile Jesenia na huko alikuwa anamtazama Malambo. Marhaba mwalimu, pole sana na majukumu, alizungumza vile kamanda yule aliyekuwa na cheo cha kanali. Asante sana mzee, lakini naamini karibu namaliza kazi. Nilijibu hivyo nikiwa naamini kwamba kwa namna moja ama nyingine mzee huyu atakuwa na fununu ya ufahamu juu yangu, hasa kuhusu kazi ambayo alikuwa amenileta hapa Pemba. Bwana Eric, ukweli nilipopewa maelezo na base headquarter hawakunifunulia kabisa juu ya kazi ambayo umekuja kuifanya hapa, lakini walinitaka tu kukupatia msaada wote utakaokuwa unahitaji basi. Sasa je, naweza kukusikiliza unachohitaji kusaidiwa ili ukamilishe kazi yako? Maana tumepokea taarifa ya kwamba umeiba na unatafutwa na polisi, wakikushuku kwamba uko mbioni kutoroka pia kuelekea Dar es Salaam, alizungumza vile mkuu wa kambi. Yaani mzee, mpaka hapa nimeshafika 99% ya kazi yangu, bado 1% tu na kukabidhi watuhumiwa mikononi mwa vyombo vya dola basi. Mwanzo nilikuwa nafikiria kuliamini jeshi la polisi, lakini nao sasa naona wameanza kunitia mashaka. Nilimweleza vile mkuu wa kambi na huko nilikuwa nafafanulia kilichotokea na kazi ambayo nilikuwa naifanya. Okay, sawa, sasa sisi tutakupatia ulinzi mida ambayo utakuwa unahitaji. Tunaandaa askari kwa ajili ya hilo, maana nilipewa kibali cha kufanya hivyo kutoka siku ya kwanza kabisa nilipopewa ujumbe kwamba wewe unakuja huko Pemba. Alizungumza vile mkuu wa kambi ambaye alitoa maelezo kwa afisa utawala kwamba awaandae askari 15 pamoja na gari moja kwa ajili ya kutoa msaada nyuma yangu pale ambapo nitakapokuwa nahitaji msaada huo. Na hapo hapo sasa akapiga simu kwa RPC wa Chake Chake na kumweleza kwamba swala langu amwachie yeye kabisa, kwa sababu yuko chini ya jeshi la ulinzi na atakamatwa na jeshi la ulinzi hilo hilo na kupelekwa kwao huko polisi kama itatakiwa kufanya hivyo. Na RPC akasema kwamba atamjulisha mtu aliyepewa jukumu hilo ambaye ni Inspekta Arabu. Na mara baada hapo sasa nikawaaga na kueleza kwamba nitawapigia baadaye. Niliondoka zangu tu nikiwaacha wanapanga mipango yao ya kuniwekea ulinzi. Ili tu sasa naingia kwenye gari yangu na kuta simu yangu ilikuwa inaita, na juu ya kioo hicho ikaonekana alama ya kwamba kulikuwa na miskolu kama 17 hivi, na mpigaji alikuwa ni Inspekta Arabu. Nilipokea na kisha kuweka sikioni simu ile. Halo Eric, samahani, nilikuwa nahitaji kuonana na wewe, alisikika vile Inspekta Arabu akiwa anazungumza mfululizo kama amemeza CD, na huko sauti yake ilikuwa na kuomboleza hivi. Mzee, unadhani kwamba unastahili kuaminiwa tena? Ni vipi kama unajaribu kuniweka hadharani ili kusudi maadui wangu anipate kiurahisi? Nilimuuliza pale Inspekta Arabu kwa sauti tulivu lakini ya kibabe hivi. Tisha, nadhani unafahamu vizuri kabisa tumeanza vizuri tu hii kazi kutoka mwanzo. Naomba pia tuimalize vizuri tafadhali. Unajua fika kabisa kwamba mimi sihusiki. Labda nimekosea tu kumsikiliza mzee Juma, ndo hicho tu basi. Alizungumza vile mzee Arabu, na hakika sauti yake aliyokuwa anazungumza ilikuwa inatia huruma kweli kweli. Mpaka hapo sasa sikuwa na sababu ya kuendelea kumchimba sana, lakini kiukweli sikuwa nahitaji kumwamini tena inspekta huyu. Okay, sawa, uko wapi sasa hivi? Nilimuuliza pale Inspekta Arabu, na sasa akaniambia kwamba yuko kituoni pale Madungu. Okay, sasa tulia hapo hapo kituoni, nitakupigia mara baada ya dakika 10 kukuambia tukutane wapi ama uje wapi. Sawa, nilimwambia vile Inspekta Arabu, na kisha nikashuka na kurudi ndani kuonana na Malambo ambaye huyu nilimwomba niazime gari lake ambalo hili alikuwa na Toyota Piniki, akanipatia funguo zake na kafunga gari letu, na kisha mimi pamoja na Jesenia tuliondoka zetu kwa kutumia gari hilo la Malambo. Tulikamata barabara ya macho manne na huku nilikuwa nampigia mzee Mangeu na kumtaka awe macho kuwatazama kina Usi kama watatoka hapo nyumbani kwao au la. Hawa jamaa wako bado hapo nyumbani kwao, tena mzee Juma ameingia muda sio mrefu hapa, alizungumza vile mzee Mangeu wakati anazungumza naye. Okay, sasa wameshaenda polisi sasa kunitolea taarifa kwamba nimemtorosha Jesenia na nimewaibia pia nyumbani kwao. Sasa kuwa makini sana kuwafuatilia. Mimi naenda kukutana na Inspekta Arabu, nilimweleza vile mzee Zidadu Makame. Wakati ule sasa tulikuwa tumeshafika njia panda ya macho manne na kukata kona kushoto kuelekea upande wa Chake. Sawa, lakini kuwe na makini sana. Alizungumza vile mzee Mangeu, na kisha nilikata simu na kumpigia simu Inspekta Arabu ambaye huyu alipokea simu ile haraka kweli kweli, tofauti na wakati ule ambao mimi nilikuwa napiga yeye hapokei. Ndio mwalimu, nakusikiliza, tukutane wapi? Aliuliza pale Inspekta Arabu kwa sauti ya chini kidogo. Uko wapi sasa hivi? Nilimuuliza pale kwa sauti ya utulivu hivi.
Nipo hapa hapa kituoni Madungu hapa, alijibu vile Inspekta Arabu. Ndani ama nje? Nilimuuliza vile tena kwa sauti ile ile. Niko nje hapa upande wa juu, alijibu vile inspekta. Wakati ule na sisi pia ndio tulikuwa tumeshaingia Chake na kukatiza moja kwa moja kuelekea Madungu ambako huko ni kama kilomita 2 tu. Okay, sasa sogea barabarani usawa wa maegesho ya magari na usikate simu. Weka sikio ni hivyo hivyo, nilimwambia vile Inspekta Arabu, na huko nilikuwa namtazama Jesenia ambaye huyu nilimwonyesha ishara ya kwamba ahamie siti ya nyuma na kisha atulie kimya kabisa huko nyuma. Naye alifanya vile kama ambavyo nilikuwa nimemwambia na kisha kulaza siti na kisha alipita na kuiweka sawa ile siti. Sawa kijana, nilimsikia Inspekta Arabu alikuwa anazungumza vile. Dakika moja mbele sasa tayari nilikuwa naibuka Madungu Police Station ambapo tulimwona Inspekta Arabu alikuwa anasogea barabarani, simu ilikuwa sikioni vile vile, na kwa alikuwa anatazama upande wa kutokea Chake. Nadhani kusudio lake ilikuwa ni kutazama gari Toyota Spacio rangi ya blue, na mimi nikapunguza mwendo kusudi kumkadiria hatua zake tufike pamoja kwenye pointi. Ile tu nafika nikasimamisha gari na kumwambia pale pale, ingia ndani ya gari mbele yako, nilimwambia Inspekta Arabu, na kisha nilikata simu. Kumbuka kipindi hicho hakukuwa na kitu ambacho kinaitwa bando. Voucher ilikuwa unakwangua, unaweka na unatumia hivyo hivyo kama ilivyo. Inspekta alifungua mlango wa mbele wa gari upande wa abiria na kisha kuingia ndani, na kisha nikaanza kuendesha gari taratibu kuelekea upande wa mkoani. Assalamu alaikum mzee, nilimsalimia vile mzee kwa mara nyingine tena. Wa alaikum salam, aliitikia vile mzee Arabu, lakini sauti yake niliona kabisa ni wazi alikuwa ananichukulia kwamba nilikuwa ni mtu tofauti kabisa kama ambavyo alikuwa ananidhania mwanzo. Naomba kuwa huru tu mzee, sawa, chukulia kama mwanzo tu, bila kusudi tuweze kuzungumza vizuri na kukamilisha vizuri mipango yetu tulioipanga kutokea mwanzo, nilimweleza pale mzee Arabu mara baada ya kuona kwamba alikuwa mwenye wasiwasi mwingi kweli kweli. Sawa mwalimu, hakuna kitakachoharibika, alijibu vile mzee Arabu akiwa anajaribu kujichangamsha mwenyewe. Tulipofika maeneo ya Madungu mtaani sasa, niligeuza gari na kugeuza kule ambako tulikuwa tumetoka. Mzee, anajua vizuri kabisa kwamba umekutana na mzee Juma, vipi unaweza kunipatia maelezo yake kwa kina ilivyokuwa? Nilimuuliza vile Inspekta Arabu ambaye alianza kunieleza mwanzo mpaka mwisho jinsi ilivyokuwa. Je, ilikuwaje? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Simulizi yetu inaitwa Kifo cha Hawala na mimi naitwa Felix Mwenda.